Yes, kuhusu mgogoro wa klabu ya Young Africans ambao ni kati ya viongozi na mashabiki ambao ni wanachama wa klabu ya Young Africans ambao wamefungua kesi na wakaiendesha na hatimaye wamefanikiwa kushinda kesi hiyo, na mahakama imeamuru viongozi kuanzia ngazi ya rais waachie ngazi hiyo. Je, wapo mashabiki na wanachama wasiofahamu Juma Magoma ni nani? Mfahamu Juma Magoma ni nani hapa. Juma Magoma hajaanza leo wala jana kuwa mpinzani wa kila jambo ndani ya Young Africans. Akihojiwa na Mwananchi Maulidi Kitenge miaka 2 iliyopita, Kitenge alimuuliza, mbona mzee umekuwa mtu chokochoko kwa kila kitu ndani ya Young Africans? Lini utaacha chokochoko hizo? Hujawahi kuwa pamoja na viongozi wala wanachama wa klabu ya Young Africans, utaacha lini? Mzee Magoma alijibu, nitaacha pale watakapoona kwamba Magoma ana umuhimu ndani ya klabu ya Young Africans, tuonaye pamoja, lakini wakianza kugawa makundi, basi mimi sitakuwa sawa na viongozi. Atakayenielewa atanielewa, wasionielewa basi watakuja kuona. Umeona hapo, alisema watakuja kuona, ndiyo haya sasa kayaanzisha. Maulidi Kitenge alimuuliza swali lingine tena akasema, Magoma, Yanga ina wanachama wengi kuliko wewe, kwa nini kila wakati wewe tu unazua chokochoko Magoma? Mzee Magoma, ninasema na ninawasemea wao. Kitenge akawauliza. Kitenge akamuuliza kwa kulazimisha akisema, wamekutuma au umetumwa na nani? Hakujibu kitu wakati huo. Alivyoulizwa tena wamekutuma, mzee akaongea kwa hasira na kusema kwamba naungana na wanachama wanaokemea uongozi huu kwa kuwa haupo kikatiba. Inakuwaje wengine watoke huko halafu wapate kazi halafu wengine tusipewe thamani? Hapa alikuwa akimzungumzia Haji Sunday Manara. Kumbuka aliwahi kusema haiwezekani aliyekuwa mwanachama ndani ya Simba Sports Club atoke ajapewe uongozi ndani ya klabu ya Young Africans. Ukitazama dhumuni kubwa la mzee Magoma, alitegemea Engineer Hersi akiwa kiongozi basi wampe nafasi ndani ya Young Africans. Alivyoona hapewi nafasi miaka 2 imeisha, akaona aanzishe swala hili kama alivyosema wataona. Mzee anang'ang'ania madaraka na alitaka apewe nafasi ndani ya timu ya Young Africans baada ya uongozi kuwaajiri vijana wenye nguvu. Swala hili linaonekana kumuuma zaidi. Pia aliumizwa sana, inakuwaje Haji Manara atoke Simba na kupata kazi ndani ya Young Africans ikiwa yeye Magoma hapewi kazi? Hii ndiyo picha halisi ilivyo wananchi. Mzee anataka atambulike ndani ya Young Africans. Kumbuka aliwaka kweli na aliwaka moto mkubwa wakati Haji Manara anapewa uongozi ndani ya Young Africans. Haikuishia hapo. Haji Manara amejibu sakata hilo la Juma Magoma kutaka apewe heshima ndani ya Young Africans. Haji Manara anasema Yanga hii haitarudi milele kuombaomba no matter what. Furaha ya wananchi kwa timu yao ipo beyond na uzee wako. Tulieni na hili litapita kama yalivyopita masuala mengine. Mzee Magoma, hauna lolote la kuisemea klabu ya Young Africans na huna nafasi yoyote ya kupata chochote kutoka kwa klabu ya Young Africans. Ni watu wawili tu wametosha kuitikisa klabu na Young Africans watatoa dhumuni, lakini rufaa inaweza ikakatwa ili kuinusuru Young Africans kwenda kupata anguko. Maswali ni machache ya kujiuliza. Je, Magoma akipewa timu aiongoze ataweza kulipa mshahara wa mchezaji hata mmoja? Ataweza kumlipa Stephen Aziz Ki? Ataweza kumlipa Clatous Chota Chama? Ataweza kumlipa Pacome Zouzoua? Je, ataweza kugharamia safari za ndege kwa klabu ya Young Africans kutoka mkoa Dar es Salaam kwenda mkoani kucheza mechi zake za ligi kuu Tanzania bara? Je, ataweza kuisafirisha timu kwenye michuano ya kimataifa, kulipa gharama zote, hoteli, usafiri, chakula, maradhi kwa pale watakapofikia kwa safari itakayogharimu labda wiki nzima? Ni maswali ambayo Juma Magoma anapaswa kuwa mtulivu. Yeye ni mwanachama mmoja, lakini hawezi kushinda mbele ya umati mkubwa wa wanachama. Lakini kama ni haki, basi apewe haki yake.